Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi. Hii ndo Dar es Salaam na hapa ndo jijini. Sheikh wa mkoa, fale tafadhal mashkur.
Mheshimiwa Mufti, salamu za mikoa, tulikaa na wenzangu mashekhe wa mikoa yote waliopo hapa, tukasema leo kwa namna ya kipekee kupitia shughuli hii tutoe salamu za pamoja, salamu ambazo ni za kukupongeza wewe Mheshimiwa Mufti, ambapo hivi karibuni umeweza kupewa medali ya sayansi na sanaa na Rais wa Jamhuri El-Masriya Abdul Fattah El-Sisi. Medali hii ni medali ya heshima kubwa ambayo haitolewi illa likibari ulama walmufakkirin almustanirin alladhina atharu alhayata alfikriya bijuhudihim alilmiya. Ni medali ambayo hawapewi watu wa kawaida, na duniani waliotoka nje ya Tanzania ulikuwa ni wewe na mwenzako kutoka kule Jordan. Mheshimiwa Mufti, kwa dhati kabisa sisi mashekhe wa mikoa tunakupongeza kwa medali hiyo, lakini si kukupongeza tu kwamba umelipa heshima kubwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, umewapa heshima kubwa Waislamu wa Tanzania, lakini pia umeipa heshima kubwa nchi yetu kwa ujumla, kwamba wewe katika viongozi mbalimbali umeonekana kwamba unastahiki kupewa medali hiyo ambayo wanapewa wanazuoni wakubwa na mufakirin ambao wameathiri maisha ya watu katika ulimwengu huu. Mheshimiwa Mufti, kwa dhati kabisa sisi tunakupongeza na kukuombea Mungu, lakini pia tunakuahidi kama wasaidizi wako wa karibu katika mikoa hii kwamba tutaendelea kukutii na kuonyesha utiifu wako kwako kama alivyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi na walio chini yetu tutaendelea kusema sami'na wa ata'na fi awamirika kullu, kwamba tumesikia na tumetii katika amri zako zote. Kwa salamu zetu kama mashekhe wa mikoa ni kukushukuru sana kwa heshima hii ambayo umeiletea nchi yetu kwa ujumla. Lakini kwa namna ya kipekee pia tumekubaliana kukuunga mkono juu ya mfuko wako wewe Mheshimiwa Mufti ambao uliuzindua kule Singida hivi karibuni. Ni mfuko wa Mufti ambao una malengo mema kwa ajili ya kusaidia jamii ya Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu inapobidi. Mfuko huu tutauunga mkono ili kuhakikisha kwamba kwa nguvu zote Watanzania tunauchangia mfuko huo ili malengo yake yafikiwe. Mheshimiwa Mufti, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayekulipa, na wote ambao wanaokusaidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Lakini kwa namna ya kipekee pia tumekubaliana tuendelee kumwombea sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Balqisi hadhihi daula, kwa namna anavyowatumikia Watanzania kwa uadilifu mkubwa. Sisi tumetiania tutaendelea kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wote. Anayoyafanya mama huyu ni mambo ya ajabu, tena kwa muda mfupi sana. Ameonyesha uwezo wa ajabu, amefungua nchi katika kila eneo, kila mtu anaishi raha ya maisha, huria, uhuru wa kutosha. Jambo hili ni jambo ambalo kwa hakika tunahitaji kumwombea sana Mungu Na sisi kama unavyotuelekeza tutaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais. Nawe pia kama mgeni rasmi tutakuomba pia kupitia hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan.